Wake wa mbele. Mapya sakata la Mwabukusi, alazimika kujitetea mwenyewe huku wakili wake aliyesimamishwa akikata rufaa. Chadema nayo yatia mguu. Habari hii inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 4.
Haya, ulikuwa unaongea Chadema wako kimya, Chadema wako kimya. Kwa nini hawafanyi mikutano? Kwa nini hawafanyi mikutano? Haya, wako busy na Mwabukusi huko.
Hao hapa sasa.
Sasa siku ambayo hii kesi ya Mwabukusi itaisha kule mahakamani au itaondoka
Yes.
Ndio.
kule mahakamani, mimi nitakuwa na la kuzungumza kuhusiana na kina Mwabukusi hawa na Chadema.
Mm. Mm.
Nitazungumza vizuri sana.
Leo hutakuwa nalo.
Iko mahakamani hiyo.
Leo sitakuwa nalo kwa sababu bado liko mahakamani na
Hilo la Mwabukusi achana nalo, la Chadema.
la Chadema.
Si nakwambia kwamba wako busy na nini sasa kumbe.
Aha.
Si ndio majibu yenyewe?
Leo tutakuwa na viongozi hapa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Eh.
Okay.
Kwa hiyo tuna mengi ya kuzungumza nao kuhusiana na ukimya wao, si ndio Nana?
Oh.
Halo.
Watatueleza.
Watatueleza bana, maana jana hapa tukawa tunasemezana wenyewe kwamba ni kama wanasiasa hivi wametususia nchi.
Mm.
Hakuna chama chochote tunachosikia kinatupigia kelele huko.
Hmm.
Wameenda wapi? Sasa leo tutaanza kwa nao Chadema.
Mm. Wamekuja.
Lakini ni wewe ndiye ambaye ulikuwa unazungumza, usiseme sisi wote.
Jamani, hivi linalozungumzwa hapa si tumezungumza ni la wote?
Yaani kuna wale watu ambao Binas, kuna wale watu ambao waga wao wanaongea kwa wingi tu. Yaani wenyewe kwenye kila kitu wanaongea kwa wingi.
Eh.
Yaani kitu kinamhusu yeye lakini anaongea kwa wingi.
Kesi ya kwake.
Kwa nini huwa mnatufanyia hivyo?
Basi mimi nikajua moja kati ya kiapo chetu ni kwamba lile litakalozungumzwa na Binas
Aha.
Mm. La kwetu wote.
ndilo lililozungumzwa na Vitamin.
Mm.
Hatujawahi.
Lile lililozungumzwa na Jongo ndilo lililozungumzwa na Vitamin.
Ah, we.
Utakachozungumza Nana tunakibeba kama Vitamin.
Ah.
Kizima kizima kinabebwa.
Ah.
Nilichogundua nimetengwa bila mimi kujijua. Nalozungumza mimi langu, mnalozungumza nyinyi la wote.
La wote.
Jamani. Hatari, wenye TB 27,000 watoweka bila matibabu.
Ah.
Hii habari bana ipo kwa urefu ndani mwa gazeti hili Mwananchi Tanzania.
Asa hiyo ni hatari.
Kabisa.
Mm.
Na hiyo ni hatari.
Idadi ya wanaoweza kuambukizwa TB kwa mwaka na mtu ambaye hakupata matibabu ya vimelea hivyo inaweza ikaongezeka kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu watu wenye TB 27,000 wametoweka bila matibabu. Kuna baadhi yao walikuwa wameanza kupata matibabu, hawajafika mwisho, hawajulikani walikoelekea.
Ndio. Wametokomea.
Wengine wameenda tu kupima wakakutwa na TB, wametokomea.
Mm.
Hawajaanza matibabu.
Hawajaanza hata matibabu. Sasa hawa wameenda wapi? Na hii ni ripoti ambayo imeashiria kuna hatari.
Mm.
Naweza kuona tupo na mimi hapa.
Mm. Alafu umekimbia matibabu.
Ah, kaka, tutakutenga ndugu yangu.
Mm.
Unajua TB sio poa.
Hamsinifanyie hivyo kwa sababu unyanyapaa sio mzuri.
Kuna namna ambayo itabidi tukunyanyapae tu.
Mbona inatibika?
Eh.
Mbona inatibika?
Kwa sababu kama utakuwa umeamua kukimbia mwenyewe, kuna namna itabidi tukunyanyapae kwa kweli.
Mm. Mm. Na utatengwa, utatengwa.
Hapo utatusamee ndugu yetu.
Utatengwa. Hamna namna.